Inna minashajari shajaratan, hakika katika miti iliyoumbwa na Allah upo mti mmoja. Karajuli lmumin, huo mti ni mti ambao unaofanana na Muislamu. La yasqutu waraquha, jani lake haliwezi kudondoka bila ya kuwa na maslahi yanayokwenda kwa mwanadamu. Tuti aklaha kulla hinin, huu mti ni mti ambao miongoni mwa sifa zake nzuri hutoa matunda kila ukifika wakati wa kutoa matunda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hiya nakhlatu, ambao mti huo unatakiwa ufanane na mtu anayeitwa Muislamu. Mti huo ni mti wa mtende. Wanazuoni wanasema annakhlatu laha irqun, mti wa mtende moja kabisa, mti huo una mzizi. Walaha aslun, lakini huo mti ni mti ambao ukishapata mizizi huwa kuna ule mti wa katikati. Lakini mti huu ni mti ambao laha far'un wa thamarun, huu mti ni mti ambao uko juu huwa umebeba matawi, na baadaye matawi haya kupitia matawi na majani huwa baadaye tunakuja kupata kitu kinachoitwa matunda. Wanawazuoni wa Kiislamu wakasema hapa fihi isharatun ila anna al-imana la yumkinu an yatimma illa bi thalathati ashya. Tunajifundisha hapa kwamba imani ya mu'min, imani ya Muislamu haiwezi kutimia ila kwa kutimu vitu vinavyoitwa vitatu. Tasdiqin biqalbihi, imani mwanzo ni lazima kupatikane kitu kukiri kwa moyo. Lakini mbili, wa nutqin billisani, imani ya mu'min inatimia pale ambapo atatamka shahada kwa kutumia ulimi wake. Lakini tatu, wanawazuoni wakasema kupitia hadithi hii, wa amalin bil abdan, imani ya Muislamu haiwezi kutimia ila pale ambapo kwenye matendo atakuwa yuko hai. Kwa hiyo Muislamu ambaye zile ibada ambazo ni za lazima hayupo tayari kuzitekeleza, ajivunia jina lake, ambiwa imani haiwezi kutimia kwa jina peke yake, ni lazima matendo yawe hai katika maisha yake. Faida ya pili, anna nakhlata la yasqutu waraquha, kwamba mtende jani lake halidondoki bila ya kuwa na faida anayoyapata mwanadamu. Maneno haya ni maneno ambayo yanamfundisha mwanadamu atapotaka kujifananisha na mti wa mtende, anatakiwa afahamu kuwa mtende jani lake ni faida. Pale waliposema wanawazuoni, tende yenyewe kama yenyewe, tende ghidhaun, tende ni lishe, tende dawaun, tende ni dawa, tende ukutun, tende ni chakula, lakini tende ni halwa. Hii inataka kutuambia Muislamu katika maisha yake, kauli yake inatakiwa kuwa ni kauli yenye manufaa, tendo lake linatakiwa kuwa ni tendo lenye manufaa. Kukaa kwake kimya, inatakiwa kukaa kwake kimya kuwe ni kwa kheri. Kwa sababu gani? Mtende kama mtende na mna ulivyo wote kwa ujumla ni faida inayokwenda kwa mwanadamu. Hapa unaambiwa Muislamu unatakiwa kuwa ni manufaa kwa wale wanaokuzunguka. Unapojifananisha na mtende, utaona kila kitu ulichonacho katika kiwiliwili chako kinatakiwa kuwa ni faida.